Assalamu alaikum, karibuni tujifunze lugha ya Kiarabu. Na pia kama unahitaji kujifunza zaidi Kiarabu, unaweza ukanitafuta kupitia WhatsApp. Namba ya simu nitaiweka muda si mrefu. Nikianza tu kufundisha katika video hii, chini hapo utaona namba ya simu, nitafute kupitia WhatsApp ili nikupe utaratibu wa kuweza kujiunga katika magrupu yangu. Ninafundisha kupitia Telegram. Nina magrupu Telegram, ninafundisha lugha ya Kiarabu. Kitabu ninachofundisha kinaitwa Durusu Lughatil Arabia. Kitabu hiki hapa, Durusu Lughatil Arabia, ni kitabu kizuri sana kwa watu wanaoanza kujifunza Kiarabu. Kwa hiyo utaratibu mzima, njoo WhatsApp nitafute nikupe. Na kitabu cha Nahau, nafundisha somo la Nahau pia Telegram. Ni somo muhimu sana kwenye lugha ya Kiarabu. Kwa watu ambao wanajua umuhimu wa nahau wanafahamu ninachomaanisha. Ni somo ambalo litakusaidia kuweza kuzungumza Kiarabu fasaha, kuweza kuyaelewa maneno ya Kiarabu. Lina faida nyingi mno. Kitabu ninachofundisha cha nahau ni hiki hapa, kinaitwa An-Nahwu Alwadhihu, An-Nahwu Alwadhihu. Kwa hiyo kama unahitaji kujifunza zaidi lugha ya Kiarabu, basi nitafute kupitia WhatsApp ili ujiunge katika magrupu yangu. Kuna malipo kidogo utalipia, nitakueleza. Kwa hiyo huku unafuatilia katika mitandao ya kijamii na huku pia ujifunze kupitia Telegram. Kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu na juhudi zetu mimi na wewe, tutaweza kuyafikia malengo ya kuzungumza lugha ya Kiarabu. Naam, hapa kuna mazungumzo, kuna alhiwar. Alhiwar maana yake mazungumzo. Mazungumzo haya ni kati ya Ahmad na Badru. Ahmad anamsalimia Badru, anamwambia assalamu alaikum. Badru anajibu wa alaikumus salam. Badru ameitikia salamu hapo. Ahmad anasema hadha akhi, hadha akhi, huyu ni kaka yangu. Akhun ni ndugu wa kiume, kwa maana kwamba kaka, sawa eh? Huyu ni kaka yangu. Ametumia ismul ishara, jina la kuashiria hadha, kwa sababu akhi ni mwanaume. Angekuwa mwanamke dada angesema hadhihi. Kwa hiyo hivi ni vitu vya kuzingatia. Kama ni mwanamume unasema hadha. Hata huyu ni baba yangu utasema hadha abi, hivyo. Sawa. Kwa hiyo Ahmad anasema hadha akhi, huyu ni kaka yangu. Huwa yeye mudarrisun, ni mwalimu. Huwa yeye mudarrisun, ni mwalimu. Mudarrisun, mwalimu wa kiume, mwalimu mwanaume. Lakini mwalimu mwanamke itakuwa mudarrisatun, mwishoni tunaweka herufi ta. Sawa eh? Tunaendelea. Badru anasema ahlan wa sahlan, karibu sana. Ahlan wa sahlan, karibu sana. Kwa maana fupi ina maana ya karibu, karibu sana. Sawa. Hizo zote, ili neno ahla na neno sahala, yote maana hiyo hiyo moja inafanana. Ahlan wa sahlan, karibu sana. Wengine wanamalizia wa marhaba, ahlan wa sahlan wa marhaba. Ahmad anasema hadha sadiqi, hadha sadiqi, huyu ni rafiki yangu wa kiume. Sadiqi, rafiki yangu. Hadha, huyu, sadiqi ni rafiki yangu. Huwa yeye, huwa yeye mwanaume huyo, ndio maana tunasema huwa. Huwa yeye muhandisun. Muhandisun ni mhandisi, ni injinia. Yeye ni injinia, mhandisi. Huwa muhandisun. Al-akhu, sasa huyu kaka naye anasema al-akhu, kaka anasema ahlan wa sahlan, karibu. Sawa eh? Kwa sababu ametambulishwa, kaka ametambulishwa na Ahmad kwamba huyu mimi ni rafiki yangu, ni mhandisi. Kwa hiyo huyu kaka naye anamkaribisha huyu mhandisi huyo. Ahlan wa sahla, karibu, karibu sana. Ahmad anasema maasalama, kwa heri. Maasalama maanake kwa heri.
Badru naye anajibu maasalama, kwa heri. Au wengine wanasema ila liqa, ila liqa, yote ina maana kwa heri. Ukiwa unaaga unasema maasalama, naye anaweza akakujibu maasalama au akakujibu ila liqa, kwa heri mpaka tutakapoonana. Naam, tunaendelea. Hapa kuna mazungumzo kati ya Nada na Huda. Hawa ni marafiki. Nada anamsalimia Huda kwa kusema assalamu alaikum. Huda anajibu, anapokea salamu, wa alaikumussalam. Nada anasema hadhihi ukhti, hadhihi ukhti, huyu ni dada yangu, huyu ni dada yangu. Hapa ametumia ismul ishara ya karibu ambayo inatumika kwa mwanamke, hadhihi. Hiyo hadhihi, angekuwa ni mwanaume angesema hadha. Kwa hiyo hadhihi ukhti, huyu ni dada yangu. Hiya yeye, hiya yeye, hii ni dhamiri, dhamiri ya kike. Angekuwa ni mwanaume angesema huwa. Hiya twabiba, yeye ni daktari. Hiya twabiba, yeye ni daktari. Kwa hiyo Nada amesema huyu ni dada yangu, yeye ni daktari. Huda baada ya kumjua dada yake Nada, sasa Huda anasema ahlan wa sahlan, karibu sana. Ahlan wa sahlan, karibu sana. Nada anasema sasa, Nada hapa anamtambulisha rafiki yake kwa dada yake, dada yake ajue kwamba huyu ni rafiki yangu na anafanya kazi fulani au kama ni mwanafunzi. Kwa hiyo Nada anasema hadhihi sadiqati, hadhihi sadiqati, huyu ni rafiki yangu. Hiya twaliba, hiya twaliba, yeye ni mwanafunzi, yeye ni mwanafunzi. Al-ukhtu, dada sasa anasema al-ukhtu, dada anasema, yani dada yake Nada anasema ahlan wa sahla, karibu sana, anamkaribisha yule Huda. Ahlan wa sahla, karibu sana. Nada anasema, anamuaga Huda, maasalama, maasalama, kwa heri, amani ya Mwenyezi Mungu iwe pamoja nawe. Huda naye anajibu maasalama, kwa heri. Kwa hiyo mtu ukitaka kumuaga unamwambia maasalama, naye anajibu maasalama au anajibu ila liqa, yote maana yake kwa heri. Ila liqa, kwa heri, sawa eh? Kwa hiyo darasa letu leo inaishia hapa. Biidhnillah tutaendelea siku nyingine katika video zinazofuata. Subhanakallahumma bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaika.